This instigated political violence and intimidation. This must be called out for what it is. Yaani hawa wananchi they're mistaking Kenya for Haiti. This is Haiti militia style goonism, and it has no place in a constitutional democracy kama Kenya ilivyo. We call on the international community to take note of the deteriorating democratic space in Kenya and to formally condemn these acts of political violence and hooliganism. Kesho Jumatano, mimi na wenzangu United Alternative Government tutatoa taarifa kesho Nairobi, na hiyo taarifa itakuwa kali, kwa tutakuwa ukiuliza marafiki zetu ulimwengu mzima wajitokeze waseme William Ruto ameshindwa na kuongoza nchi ya Kenya.